Kama zali. Ah, mwaje jamani, nyimbo inaenda na biti. Nakuja, I'm coming home. Jamani. Nyimbo inaenda na biti. Wow! Jackie! Wow, jamani. Ui.
Mama.
Safi.
Mzima.
Nashukuru Mungu kwa hilo. Kiukweli kabisa siamini. Jana tu nimetoka kuota usingizini. Jackie, sikiliza nikwambie. Lazima niseme ule ukweli kutoka moyoni mwangu. Kiukweli kabisa mimi nakupenda.
Unanipenda mimi?
Eh.
Ah. Mwenyewe na mume wangu.
Chaki. Najua. Tunajaribu kuangalia kwamba kuna ndoo na kidumu. Sasa mume wako atakuwa kidumu na kwa ndoo sasa sababu ni mkubwa.
Hata siwezi. Mwenyewe na mume wangu ananipenda kama nini?
Kumbuka kabisa kwamba mimi nakupenda. Na upendo mimi ni wa dhati.
Mume wangu mwenyewe ananipenda ushinda hata wewe.
Una uhakika?
Nao uhakika ananipenda na nitimizia kila kitu ninachokitaka.
Ya, sogea huku Jackie, ndio ni duka langu na eneo langu.
Basi nihudumie.
Ah, okay. Ulikuwa unataka nini vile?
Nyanya.
Nyanya. Hata kama huja nyanya mimi nakuhudumia hivyo hivyo. Sawa? Sawa. Sijali. Eh. Mwenyewe. Jackie, nimekuona. Wow, nyanya.
Fanya haraka haraka basi.
Sijali. Mwah, jamani. Aise.
Niwekea nzuri nzuri.
Eh, hana kujua. Sisi kwa kwamba wewe Jackie mwenyewe tena. Mifuko mingapi? Tisa nane.
Hamna makumi mawili tu inatosha.
Ah. Tena kuongeza masaa sita. Kwa hiyo singekuja na begi kubwa nikuwekee hizo zote.
Asante, nenda kula nyanya.
Eh.
Wewe nawe.
Miezi mzima na nini. Pendeza sana.
Wewe bwana, upo?
We! Ah, umenishtua.
Basi ni haki ya Mungu walai.
Eh.
Sasa hizi.
Sawa.
Ujambo eh?
Jambo.
Ndio nimekuja na mdogo wangu bwana. Yuko wapi nani huyo?
Nipo.
Njoo huku bwana na wewe bwana.
Niambie.
Rafiki tutakula huku.
Eh, wewe. Hivi bwana mtoto ndo kumekipindi kuna kipindi kwa baba kwa mtoto mpenda sana.
Nani huyo?
Umesahau basi mama mia, mbona uniwekee?
Mami yote.
Mpe, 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 mpe.
Chukua.
Mpe tu.
Mbona unanipa yote?
Hiyo maana yake amekupa hiyo yote hiyo.
Ah, mimi siwezi kuchukua yote bwana.
Nasema vipi hiyo amekupa yote kwa niaba vipi? Yaani mzigo unakupa siku umekosa vitu vya mia hapa. Hilo nalikaranga unalia na ugali mama bwana.
Ah, mimi nikatie bwana, mimi siwezi kuchukua yote hapa.
Anataka akatwe huyo. Anataka akatwe kwa Mungu walai. Haya mkatie bwana.
Kashaanza kunikubali unaona?
Mbona unasahau, mbona mama mia unipi?
Wow, nakupa mama mia.
Mzuri.
Mimi simuuzii, wallahi kwa Mungu simuuzii.
Sasa nisikize kitu kingine. Nenda kanichukulie vitu kule kidogo nyumbani hapo uje na hapo hapo. Uje nikukute huko nyumbani huko.
Sasa tena mimi na wahi.
Mbona umenipunja bwana?
Ah, ina tabu. Ah, jamani, nimejisahau haki ya Mungu nimejisahau kama nimekupunja. Wallahi, amini usiamini.
Wewe nawe.
Sasa kwanza umempanga panga vipi huyu?
Hapo nataka kumtongoza. Hajanipa jibu langu na wala hana mpango wa kunikubalia. Ehe.
Hela vipi?
Hela mimi sichukui.
Eh?
Wewe unanishauri vipi?
Ushauri mkubwa zaidi bora hela umwachie aondoke. Ndio maana mama hiyo baki nayo tu hiyo.
Hela yako.
Hiyo baki nayo tu huko.
Nakuamini ya mchane.
Hivi umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Jackie.
Ah, Jacqueline hilo. Jina la kushushwa na Yesu hilo, haki ya Mungu walai. Siku ya kwanza Yesu anashikishwa Baibo pale mbwa mbwa mbwa. Basi kitu kikubwa zaidi pale akasema bwana jina la kwanza liwe Jackie. Jina lako zuri bwana.
Nipe basi ya magari nachelewa.
Uchelewi, uchelewi.
Mkati mpe. Mpe magadi.
Unaona? Unaona, angalia.
Amekibana.
Umeona?
Amekipiga topu.
Umeona?
Sijui nywele zake zile haki ya Mungu walai.
Za kwake.
Sasa kitu kikubwa zaidi, jitahidi mdogo wangu bwana. Uende duka lolote la madawa umtafutie dawa. Usoni atoe vichunusi vichunusi vimezidi kwa vingi haki ya Mungu walai bwana. Amekuwa kama dagaa.
Mbona unamponda?
Si mpondi. Huku kuanzia kujuu huku ndo vichunusi vimejezejezana kibao. Sasa kuanzia chini huku ndo mtoto ametulia amekuwa kani kidogo utamu umekuwepo mwe. Haki ya Mungu walai. Sasa nikwambia kitu. Mimi nakuacha.
Ah, nashukuru bwana.
Nakuacha kwa sababu
Umekuja kunitembelea bila hata sababu za msingi.
nakwambia ratiba nzima nishaijua tayari.
Ghafla tu.
Mimi si kama mpelelezi bwana.
FBI.
Nikiangalia huko nikizama huko kama kawaida utamu nzima bwana. Bwana naomba nyanya kidogo. Naomba nyanya kidogo bwana. Haya.
Basi inshallah.
Namna nena bwana.
Haya.
Haya. Haya kwanza kabla yote shemeji yupo ndani.
Ah, hey. Shemeji yako katoka muda.
Muda mrefu eh.
Kama masaa 3 hivi.
Kwa sababu naweza nikaa na babu aje hapa, kumbe mwenyewe yuko ndani.
Ah, hayupo. Kaelekea gengeni huko.
Ameenda gengeni eh.
Eh.
Kwa sababu siku hizi bwana, mtoto wa kiume bwana kuchuchuliwa noma.
Eh. Ah, ah.
Mtoto wa kiume kuchuchuliwa noma kia Mungu walai.
Kuna yapi kwani?
Umesema yupo?
Hayupo, kaenda gengeni. Akienda gengeni yule, kawaida yake masaa 6 achague nyanya, vitunguu, ndio vitunguu swaumu, nyanya, bilinganya zote. Mpaka akimaliza huko masaa 6 ndo anarudi nyumbani. Huko.
Basi subiri sasa nikupe mchano la sababu sisi tunaongea tunabwata bwata, kumbe mwenyewe yuko nyuma na chungula yetu hapa. Umesikia bwana?
Ehe.
Kwanza nguo hata kwako.
Mhm.
Bana shemeji nimetoka zangu hapo kwa nguo tata mpaka pale.
Mama.
Huyu nani jamani to nani huyu?
Wapi?
Huyu muuza mara ni mboga mboga usa nani muuza huyo huyo.
Santana, Santana. Eh.
Nikamkuta shemeji pale kasimama namna hii.
Ananunua minyanya huyo.
Na rasarasa zake, kitovu na kijinzi kile.
Mama ye.
Sasa kidogo naona ule Santana mdomo wake umekuwa kama nyoka vile. Yaani ulivyotoka ndonda ndwa. Kanye.
Kama Diamond hajaenda kuimba single.
Nakwambia pale pale akamnyonya macho pale. Sasa ni kama kikutulia mimi.
Hebu niangalia macho mazima mabovu.
Yeye huyo sio wewe.
Ah.
Santana ndo ananyonya shemeji.
Eh, maana nichanganyika ulivyoniambia ninanyonywa macho. Sasa nikaona Santana sasa shaanza balaa. Yupo gengeni na hapa ninyonye macho.
Sasa ndo nakwambia unasikiliza mwana.
Kumbe shemeji yako. Ehe.
Shemeji umenituma hapa tangu asubuhi. Amekwenda kule, mimi nimekutana naye huko. Na mpaka nimefika hapa nikauliza, je, amefika au hayupo? Bwana hapo ndio kwa mume mwenzio.
Mama.
Mimi nimekupa taarifa hizo nielewe.
Sasa umenipa taarifa hizo, unajua moyo huu unadunda vipi? Hapa moyo unataka kupasua hata hapa kwenye kikoromelo hapa.
Kwa mimi kama una chembe chako, lakini kitu kubwa ndio hicho nilichokwambia bwana.
Ah.
Sina habari zingine. Watu wanamaliza shughuli kabisa.
Hebu.
Ndio ninakuchana na hivyo hapa. Watu wanafikiri watu wanafanya nini hapa?
Ila baba maji yameisha ndani, angalia. Kunywa kwa step.
Mimi ndo nakupa kabisa hizo. Nakupa hiyo shughuli ndio kupa ndio hiyo bwana.
Sasa hapa moyo nauma. Huku haja kubwa inataka kutoka, haja ndogo inataka kutoka. Sisi zikitoka zitakuwaje sasa? Sisi zinavubua sasa. Kwa hiyo unanishauri vipi wewe bwana?
Sijakoga. Eh bwana. Eh bwana.
Eh.
Mimi hapa ninakuwa nishakwambia habari hizo. Sio taarifa zingine tena zingine zozote.
Wewe bwana nenda mimi nitaifanyia kazi.
Haya haya.
Kesho nitakupitia twende kwa yule bwana.
Haya kuna noma.
Ah! Hey. Yaani mwanamke kumbe anajivaa kila saa yeye ndani humu kama mzungu, mambo yake visuruali, mambo yake vipedo, mambo yake kutembea na underwear au chupi. Kumbe hata mambo yenyewe hataki kunipa. Kisa Santana.
Usimchezee chatu.
Mwanamke, kumbe huyu mwanaume anakutongoza siku zote, wewe kuniambia mimi uniambii, wala uniambie kitu, hiki kilagosi kila siku kinakusumbua, mpaka bwana Zimu aje kuniambia mimi. Eh? Nitakuacha wewe, baba yako, bibi yako, mpaka bibi babu yako. Na mwaka huu utanieleza. Sasa hizi brother.
Salama.
Nzuri vipi yake?
Wow! Jackie! Jamani, Jackie mwenyewe. Ah, jamani.
Wewe.
Ah.
Wewe. Mimi Jackie. Mimi Jackie.
Sio Jackie.
Kumbe.
Ha! Jamani Jackie, uamini kana nakupata pako mkuja kwa umekuja na shoga yako.
Ah!
Mume wangu ndo huyu.
Ah! Ah!
Mume wake, jamani, mume wake Jackie.
We. Nipishe. Mimi ninachokuambia wewe, taarifa zako nimezipata. Ukome. Tena usijipendekeze kabisa. Ninachokuambia ya kwamba wewe ukirudia tena mara ya pili nakuja kutoa hayo makalio hayo. Ukalie bungu bungu mwaka huu.
Kumbe story yako hujasikia?
Sizoea gani wewe bwege tu?
Mimi ni mafia, kwanza nilikuwa jambazi zamani.
Eh?
Hey. Kumbuka wale majambazi walitingisha sana Gongo la Mboto. Mimi ndio nilikuwa mmoja.
Wewe jambazi?
Hey, tena nilikuwa nalomba sana.
Wewe.
Tushakuvamia duka sisi tukabia pipi hizi mbili.
Aha.
Mmoja wetu alipoteza maisha.
Ah.
Sasa nani unajua alipoteza maisha?
Sasa nawe si mkubali. Wewe jambazi.
Mimi hapa. Hey, amini siamini.
Ah, Jambazi kama jambazi. Yamekwisha ndugu yangu. Wewe kama unataka mzigo wewe chukua.
Mimi sitaki.
Utaki nini usinisababishie matatizo mimi?
Mimi sipendi sasa huyu.
Matatizo.
Twende wewe
Ah, hayo mengine. Sasa hapa hapa kwani si kesho?
Haya, leo.
Ah, kesho.
Leo kila tutaka leo.
Kesho.
Nenda nisubiri ndani.
Kesho ndugu yangu. Wewe jambazi kweli una act?
Nayo, jambazi kweli?
Wewe zamani ulikopo zamani sio sasa hivi.
Bado ni chembe chembe za jambazi kweli nikuonyeshe. Kuna silaha fulani ambayo natumia sasa kwa watu.
Unarodeo jambazi leo.
Hapa, unaona?
Mke wangu hapa hapa.